Wiki Ruigo, wiki kufanya kazi ya wiki nzima ndio inaonekana ndio kazi ya wiki nzima.
Alafu mawe haya wameweka muda mrefu, sio jana.
Yaani kwa sababu tumekaa hapa
Yaani ukiangalia mawe uliyoyaweka hapa yanaenda takriban kama mwezi, hujamwaga jamvi. Hii kazi unatakiwa kuikabidhi lini?
ilikuwa kokoto
Kazi unatakiwa kuikabidhi lini?
mwezi huu tu mmoja huu
Na kwa nini hauko Site? Kwa nini hauko Site?
bado nilikuwa kwenye kilio nani, niko kwenye kilio nani,
Ruigo, kwa nini hauko Site?
niko kwenye kilio Misungwi.
Sasa huko kwenye kilio Misungwi, huku kazi zisimame, wewe una mafundi wengine?
Na wapo mafundi.
Wako wapi mafundi? Unao mafundi wangapi hapa?
Hapo tuliko mafundi walioko hapo, amesema leo ndo ameandaa. Huyo ni fundi, yupo fundi wangu mkuu ambaye anaweza akatoa maelezo ni lini atamaliza.
Fundi njoo hapa. Fundi njoo hapa.
Wewe
Wewe hapo unafanya nini?
Mimi ni fundi najenga msingi.
Unafanya nini?
Sasa hivi najenga msingi.
Uko wapi unaojenga?
Huu hapa ndio nilikuwa nasuka nondo hizo.
Ndio ulikuwa unasuka?
Nondo.
Ndio umeanza kusuka lini?
Ndio natarajia kuanza leo hii.
Ndio unatarajia kuanza leo. Haya, hii unatukabidhi lini?
Hii kwa muda kama wa mwezi mmoja naweza nikamaliza.
Unatakiwa umalize lini?
Mwezi wa tatu.
Tarehe ngapi?
Leo tarehe 15 kwenye tarehe 20 hivi.
Una mafundi wangapi hapa na vibarua?
Na mafundi 6, wasaidizi 6.
Wako wapi?
Wametoka wameenda kunywa chai.
Fundi, hatujaja kutaniana.
Ndio. Nayo yasema niko serious.
Hatujaja kutaniana. Hatujaja kufanyaje?
Taniani.
Mjibu kila nani mratibu.
Wale mafundi walikuwepo.
Unasikia hayo majibu? Sasa hivi ni saa ngapi mpaka mafundi haya walipokuja asubuhi wamefanya kazi gani? Wamefika hapa asubuhi saa ngapi?
Walikuwa wananyosha nondo.
Ziko wapi walizokuwa wananyosha?
Hizo hapo.
Hizi nondo wamenyosha leo kweli?
Hey, si unaona tulikuwa tunanyoshea pale, tunaweka pale, tunakuja.
Kwa hiyo wao kaacha tuna muda wa kufika sisi ndio kaambia mwende mkanywe chai.
Sijawaeleza kwenda kunywa chai. Imefika tu
Ayo wapigie simu, kwani wanakunywa chai wapi?
pale center.
Ayo wapigie simu sasa hivi nataka kuwaona.
Nani, hebu mpigie sema aje na watu wake.
Fundi, ngoja nikwambie.
Ndio.
Hii ni miradi wananchi, unaiona hiyo?
Sawa sawa.
Hiyo si zahanati.
Ndio.
Mganga hapa anakaa wapi?
Amepanga.
Ame?
Amepanga.
Huu mradi una shilingi ngapi?
Mimi siwezi nikatoa maelezo hayo.
Nani mratibu?
Luhigo ndio anafahamu.
Huyu nani mkandarasi wako umemlipa asilimia ngapi mpaka sasa?
Kwa sababu niko chini ya mkandarasi Luhigo.
Hajalipwa bado.
Nayosema niko serious kwa
Malipo mmeshaomba? Uligo?
naam.
Umeshaomba malipo?
Anaajiriwa fundi kama fundi, lakini
Umeshaomba malipo?
kusupply vifaa sawa.
Eh?
Kwa ile kamati ya usimamizi wana maamuzi ya kuchukua vifaa kwa mtu yeyote.
Kwamba mafundi hao nawataka sasa hivi unaosema wamekwenda kunywa chai, na wataka wote ni wahesabu nione mna mafundi wangapi. Lakini kwa mujibu wa utaratibu huwezi kuwa na mafundi vibarua wangapi?
ndio. Wako sita.
Nani mwenyekiti wa kamati?
Mafundi alafu malize hii kazi kwa haraka.
Wako sita na wao. Na mimi nitamaliza kwa sababu hapo nilikuwa nimesimama, nimeanza juzi tu. Nilikuwa napanga hayo mawe. Unaona? Shida kuu ni changamoto za mabarabara.
Nani katibu wa chama? Katibu wa chama, mnatuangusha sisi kama chama.
Unaona?
Unasikia? Mnatuangusha. Tunatoa maelekezo. Sisi sekretarieti sasa hivi hatuna mchezo. Hebu simamia, kutana na hii kamati. Maana kamati ni wanajamii ambao nyie wenyewe mmewachagua kwenye mkutano wa hadhara. Wasimamie huu mradi. Unasikia? Na tunahitaji fundi, tunatoa maelekezo.
Naam. Ndio.
Tunahitaji kazi iendelee. Tunarudi hapa baada ya siku 3. Tukute umeshaanza kujenga tayari. Leo ni siku gani?
Leo ni Alhamisi.
Jumatatu tuko hapa.
Ndio.
Tukute umeshapiga hatua ya kujenga.
Sawa sawa.
Na kama mkataba wako unakuambia kwamba miezi 3, tunataka kweli uzingatie huo mkataba. Msilete kisingizio kwamba 10% ya jamii haijatekelezwa. Hapana. Kwa sababu wanajamii ndio wanayehitaji nyumba yao ikamilike. Na katibu, umwambie diwani, mwambie mtendaji wa kata, sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi imepitia hapa. Tunahitaji wasimamie huu mradi ukamilike.
Labda ningezungumza kidogo.
Karibu.
Kwa sababu hapa tunachokiangalia mchanga
Naomba nizungumze. Naitwa Anthony Andrea, ndiye katibu wa CCM wa kata ya Kishinda. Naomba nizungumze kuhusu huu mradi. Kwanza nishukuru Secretariat ya Chama cha Mapinduzi wilaya kufika hapa pamoja na Tasafu wilaya. Huu mradi tuseme kwamba nguvu za wananchi 10% inakwenda vizuri, sababu wananchi wao walipaswa wasombe mawe, sombe mchanga, lakini na maji. Hii mikakati yote imeshatekelezwa kama mnavyoona, mawe tayari kuanzia msingi na mpaka unaona wameshaweka kila kitu, lakini mchanga upo mpaka sasa hivi na wananchi bado wanaendelea na kazi hiyo, kwa maana kwamba nguvu za wananchi 10% haina tatizo. Kitu ambacho kidogo tunaweza kuzungumza kilisababisha huu mradi kidogo uchelewe ni miundombinu yawezekana ya barabara, kwa sababu baada ya kukwama hii barabara kutoka Tabaruka Busurwangiri kushindikana kabisa usafiri kupita, huu mradi ukawa umesimama. Lakini tukategemea sana hii barabara ya kutoka Tunyenye kuja Kishinda na yenyewe ikakwama. Mheshimiwa mbunge alipojitolea tabasamu kwenda kusimamia na kusababisha ile njia angalau ipitike, ndipo naona kokoto ndo zikaja. Lakini sasa hivi tena hiyo barabara imeshakatika, hakuna usafiri tena wa kupita pale. Tuseme tu kwamba kama maelekezo mliotupa sisi chama kusimamia hizi kamati za ujenzi hapa, tunashukuru kwa sababu napo ilikuwa ni changamoto. Tuseme Tasafu kama Tasafu wao walijisahau sana wakati wanakuja kuihusisha ile kamati. Chama ngazi ya kijiji tawi hawakuhusishwa, na ndio maana zile kamati ukiziita kuzipa maelekezo wanasema kwamba sisi wao wanapewa maelekezo Tasafu wa wilaya.
sasa hivi hakuna unachokifanya.
Lakini sasa kwa sababu nyinyi mmeshatoa haya maelekezo na viongozi wangu wa chama ngazi ya kijiji au tawi wako hapa, mwenyekiti yuko hapa, katibu yupo na mwenezi huyu hapa, nafikiri tumeshayasikia, tunafanyia kazi. Nikuhakikishie kwamba huu uzembe tena hautatokea. Tunaupenda mradi, tunapenda kazi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Tuahidi kabisa kwamba kazi itaendelea vizuri, mheshimiwa mbosi wangu. Tuseme tu kwamba, lakini niombe sasa kwamba Tasafu kwa sababu wako hapa na wenyewe waone umuhimu wanapoita hizi kamati, wawaite viongozi wa chama ili nguvu iwe moja na mahusiano yawe mamoja.
Katibu, mtendaji wako anakufaa.
Naam. Mtendaji yuko vizuri sana. Wakata wa kijiji
Uko vizuri, watu tuko hapa, situma hata mtendaji wa kijiji kuja hapa kushuhudia kinacho
huyu hapa anakuja, unamwona hali yake boss. Ni maternity leave. Maternity leave.
hapa.
Yuko vizuri. Ni maternity leave, yuko vizuri. Huyu mtendaji yuko vizuri. Na ndio maana amesababisha hata wananchi anapoitisha mkutano wa hadhara kwa ajili ya 10% wanaitika kwa moyo moja. Kabisa hatuwezi kuzungumza.
Kumbe hali sio nzuri.
Mtendaji wa kweli yuko vizuri, yawezekana tu ni mgonjwa. Yani sisi hatumtetei, lakini tunasema mtendaji anatufaa, yuko vizuri na aendelee kusimamia kijiji hiki.
Wakata
Wakati na hiyo haina shida, maana hajasababisha mkwamo katika mradi huu.
aliyesababisha nani?
Tuseme kwamba ni yawezekana labda ni malipo ya Tasafu wilaya ambayo ni mabosi wa mradi huu, aidha mkandarasi.
Acha haya mambo.
Ndio.
Sisi hatujaja kuangalia mkandarasi amelipwa hajalipwa.
Ya.
Sio la kwetu sisi hilo. Sisi ni mradi unaenda. Utanambiaje ni fedha? Fedha, ngoja nikwambie, mradi wa Tasafu fedha walishaweka muda mrefu. Yaani wao kabla hawajaanzisha chochote wanaanza na fedha. Sasa unaambiaje mimi labda ni malipo? Uzembe wao. Sisi tunachotaka ni kazi ishe.
Tumeshakubali bosi kwamba kama ni uzembe wao sasa
Kama tunaambiwa hizo kokoto zina wiki, vifaa vina wiki hapa, hapa kuna kazi ya wiki. Katibu, kuna kazi ya wiki hapa?
ni uzembe wa mkandarasi huo,
Hilo ndio nataka uniambie na nani engineer.
sio wananchi. Uzembe wa mkandarasi.
Hiki ndio tunatakiwa tuone kwamba wakandarasi wamekuwa ni watu wa kutuangusha kwenye miradi. Lakini tunaambia mkandarasi anatuangusha kiasi hiki, piga chini. Sasa mnaponiletea sheria hata tushtaki, sisi tumshtaki basi. Naomba tumkamate leo. Kwa sababu sisi wenyewe shavunja amri. Alafu sisi tukaenda kuna nini tunaogopa atatushtaki kwa sababu yumo ndani ya mkataba.
Tumkamata yuko site. Engineer, lazima tuangalie vitu ambavyo vinakwenda kutukwamisha ni vipi. Huyu anakuja anakupigia magoti. Mimi nina uzoefu tena, ile barua nayoandika ukisoma vizuri, anajieleza vizuri mno. Lakini mkishampa sasa, sisi hatuwezi kuambiwa hatujalipwa. Hujalipwa nini wakati fedha ya Tasafu iko benki?
Hajaomba, yani yeye hizo habari.
Si shida yetu sisi, tunahitaji kuona mradi unasimama. Sasa lazima injinia leo tuambie na utuambie tunafanya nini leo, tunafanya nini leo kuhusu mkandarasi ambaye yuko site.
Mimi nafikiri mheshimiwa, kama katibu wa chama wa kata hii alivyoelezea kwamba kulikuwa na changamoto ya miundombinu ya upitishaji wa vifaa kuja katika eneo hili, lakini nafikiri kwa sasa hiyo tena sio changamoto, kwa sababu shida kubwa ilikuwa ni kokoto. Vitu vya simenti, nondo zilikuwepo, kokoto hamna. Kwa uwezo kamwaga jamvi au zege bila kokoto.
Kokoto zina wiki.
Kokoto imeshafika na wiki. Nafikiri sasa hapo kuna haja kuchukua hatua, kwa sababu ndani ya hiyo wiki hapo nafikiri wameweza kumwaga kila kitu.
Hicho ndicho sekretariat tunatamani. Tunapotoka tunahitaji hatua zichukuliwe. Tunachohitaji hayo ndio tunachohitaji, na tunahitaji leo utamko na mchukulia hatua gani? Maana sisi kitu ambacho sisi hatutaki yo subiri tutafanya, tunataka tujue leo unamchukulia hatua gani kwa uzembe alionao. Hatuondoke kwenda kuchukua hatua baadaye. Leo tuambie tunamchukulia hatua gani mkandarasi.
Mheshimiwa, kulingana na taratibu za kimkataba huwa kuna onyo, baada ya onyo kuna karipio, na baada ya karipio tunavunja mkataba.
Sasa fanya hivi engineer. Fanya hivi.
Ndio mheshimiwa.
Muite aingie kazini.
Sawa.
Yaani muite leo afanyeje? Aingie kazini. Jumatatu tuko hapa kuangalia maendeleo ya hapa. Muite aingie kazini.
Sawa. Maelekezo nimeyapokea na nayafanyia kazi.